Ya jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF imemuita mchezaji Feisal Salum Fei Toto kwenye kikao Januari 4 mwaka 2023 baada ya timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kupeleka malalamiko yake ya kimkataba dhidi ya mchezaji huyo. Haya yamejulikana baada ya barua ya wito huo wa TFF kuvuja mitandaoni. Feisal anaripotiwa kuvunja mkataba na timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kwa kutumia kipengele kilichopo kwenye mkataba wake cha kuvunja mkataba kwa kurudisha shilingi milioni 112 ambapo ni pesa za usajili na mshahara yake ya miezi mitatu. Timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika hawajakubaliana na namna Feisal alivyovunja mkataba wake, japokuwa kwa sasa zipo fununu kuwa Feisal Salum Fei Toto amepelekwa Dubai na mmiliki wa Azam FC Yusuf Bakhresa kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya kujiunga na timu ya Azam FC. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF imemuita mchezaji Feisal Salum kwenye kikao Januari 4 mwaka 2023 baada ya Yanga kupeleka malalamiko yake ya kimkataba dhidi ya mchezaji huyo. Haya yamejulikana baada ya barua ya wito huo wa TFF kuvuja mitandaoni. Na timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika yenyewe ikiwa imeshaenda kule Zanzibar kushiriki katika Kombe la Mapinduzi. Vigogo wa soka barani Tanzania Simba Sports Club yeye aliweza kuondoshwa na timu ya Mlandege katika uwanja wa Amani huko Zanzibar, na Simba moja kwa moja akaweza kutupwa nje akiwa bingwa mtetezi katika kombe hilo la Mapinduzi. Dar es Salaam Yanga Afrika bado wakiwa na kizaazaa, mvutano mkali kuhusu mchezaji wao Feisal Salum Fei Toto ambaye fununu zilitokea kuwa anaenda kucheza katika klabu ya Azam FC, lakini bado halijathibitishwa swala hilo. Dar es Salaam Yanga Afrika wameamua waende moja kwa moja kumshtaki Feisal Salum Fei Toto huko katika kikao cha Azam ya TFF jijini Dar es Salaam. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.